Moja kwa moja. Sawa?
Ndio natimua.
Nenda. Mama apiga ngumi kaje. Sasa yule
Wangu kaniacha kisa sina hela, tupo nyumba za kupanga na mwenye nyumba ndo amekuja, nataka mahela. Majirani majirani hawawezi nisaidia, wanangoja nicheke kutwa kuchwa naniombea mabaya, dua zao kubwa wanatamani niteseke.
Wale wa jero jero, wale wa jero jero, wale wa jero jero. Mamangu karibu, njoo chagua jero jero hapo, njoo chagua jero jero jamani. Karibu njoo chagua jero jero. Iki hapa kisingrendi jamani. Jero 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 jero. Ah. Iki hapa hiki. Karibu bwana, karibu karibu karibu.
Njoo tusaidie.
Mama hii hapa mtoto wako wa kike. Angalia ilivyopendeza. Sasa mpira hii mamangu, umeona eh? Njoo bwana ufungishe. Hii wa miaka mingapi?
Nenda kwa bibi anakuita, nenda.
Mitatu. Mama miaka mitatu kama ule pale ule. Anaokimbia yule. Hii na mnene mnene. Ah, utaka suruali ni. Umeona hii? Mamangu angalia na hicho. Haya wajerojero jamani, karibuni wateja. Wale wajerojero, wale wajerojero. Wale wajerojero nguo za watoto. Wale wajerojero nguo za watoto. Wale karibu blaza, wale wajerojero nguo za. Haya wajerojero jamani, karibuni wateja. Wale wajerojero, wale wajerojero. Jero nguo za watoto. Karibuni, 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 karibuni. Hii hapa hiki jamani. Wale wajerojero. Yaani ukichagua nguo tano nakupa 10 za nyongeza. Haya jamani, wanasema kanyela mama ili hapa ili kanyela mumu. Wale wa 500 500 huko. Mamangu chagua, usio na shida, chagua. Wale wa jerojero dadangu njoo. Kanyela mumu ili hapa ili. Wale wa jerojero. Haya wa 500 500. Jerojero nguo za watoto. Jerojero nguo za watoto. Wale wa jerojero nguo za watoto. Haya karibuni wateja wa jerojero nguo za watoto. Jerojero tu jamani, jerojero. Bei sawa na bure. Mama jero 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 jero. Huyu hapa huyu, hii hapa. Muona mama alivyopendeza hii. Jero tu. Ukichukua nguo tano 10 za nyongeza. Jero jero ukichukua tano 10 za nyongeza. Karibuni jamani, karibuni jamani, karibuni. Ah, ndo hizo. Hizi tano mamangu nakurundikia na hizi. Mzigo mtoto akapendeze, mtoto akavae. Wale wa
Asante. Pochi yangu. Ni hapa pochi.
pochi. Dadangu sikiliza nikwambie. Mimi hapa silizi pochi.
Wale chini.
Mimi
Hapa nimeweka hapa, sioni pochi yangu.
wewe mama ulikuja na pochi kweli hapa?
Nimekuja na pochi nimeiweka hapa.
Pochi ikoje?
Si pochi yangu imefanana na pochi yangu.
Pochi ikoje?
Sikiliza mama, kama huna hela bora tu nirudishie nguo zangu.
Anko, nisikilize.
Wale wa jero jero.
Pochi yangu nilikuwa nimeiweka hapa kwako, ni nguo zako. Naomba unielewe basi.
Sasa dadangu,
Ukinijibu hivyo na kunakosea kakaangu, kwa sababu nipo kwenye biashara yako.
ulivyofika hapa mimi pochi ulinikabidhi. Ulinikabidhi.
Hata kama nipo kwenye biashara yako, nimeweka pochi yangu, niko nachagua nguo nimeshazipata, lakini naangalia pochi yangu sioni.
Sasa sikiliza nikwambie.
Kaka, nini? Kaka yupita hapa mnamjua? We, kaka mwizi huyu jamani, kaka huyu mwizi juzi kaniingia ndani mwangu juzi mkurupishwa ndani. Kaka huyu mwizi mdogo wangu. Huyu kaka kwanza ukimwona njiani, we! Kaka mbaya huyu. Akikuona hata njiani kakusimamisha, yani kimbia, muogope huyu sio hata mtu huyu, shetani mkubwa huyu. Wizi yeye.
Kama hauna hela, wewe niachie tu nguo zangu mama, naenda.
Sawa? Kwa sababu mimi sio mlinzi.
Usifanye hivyo kakaangu, uwe na roho ya ubinadamu eh.
Sawa? Haya jerojero.
Mimi mwenyewe sikutegemea kama nitaibiwa hapa.
Wale wa jerojero jamani.
Hela pochi yangu ilikuwa ina hela.
Mimi sio mlinzi. Umeelewa? Na wewe mwenyewe umeshindwa tu kutunza kifaa chako vizuri. Wewe niachie tu nguo zangu, wewe nenda.
Sasa mimi nashukuru, ngoja tu niende, lakini nitaondoka na hizi nguo kwa sababu pochi yangu ipotea kwenye biashara yako.
Sikiliza mama, nitakuja kukuitia maskari hapa. Mimi sio mlinzi wa nguo zako, sio wa pochi zako.
Hapana kakaangu, hapana.
Sawa? Naomba uniachie nguo zangu hapa.
Siwezi kuacha wakati pochi imepotea kwako hapa kwenye ofisi yako.
Oya.
Hapana, mimi siwezi.
Nitakuja kukufumua mamangu siku utaikuja kuipeleka mbaya hii.
Siwezi.
Naomba uache mzigo.
Hapana, naondoka. Siwezi.
Acha nguo.
Kaka, kama hivyo basi na mimi nahitaji pochi yangu nisaidia kutafuta wewe. Kwa sababu mimi niko hapa kwenye biashara yako. Yaani watu wengine jamani sijui wakoje, hata sielewi jamani.
Haya wale wajerojero.
Maisha gani kama haya?
Wale wajerojero jamani, wajerojero, wajerojero, wajerojero. Huyu hapo huyu. Mzigo kutoka Dubai China. Wale wajerojero. Haya huko jamani, wajerojero, wajerojero, wajerojero bila kukosa. Yaani nikitoka nimetoka jamani. Mtanitafuta kwa tochi afu namba zangu za simu ndo zile zile. Ukifika hapa nakili mwembe huu. Manake mzigo wangu ndo nautupia hapa kwenye mwembe hapa natandaza.
Jai nakupiga njoo.
Chagua jerojero, chagua jerojero mamangu, chagua jerojero. Chagua jerojero, chagua jerojero, chagua jerojero, chagua jerojero. Mzigo umemwagika huo.
Utapeli pale yeye, unavyomwona umalaya pale yeye. Kwanza mbona alivyovaa vile? Mtu wa kawaida kweli mwenyewe huyu? Huyu sio hata mtu wa kawaida, mavazi yake kwanza yanatisha, kwanza alivyovaa yanatisha. Huyu sio mtu wa kawaida huyu. Muogopeni jamani baba huyu jamani. Kwanza mimi yani kaida wapi kwanza? Huyu jamani ya shoga zangu.
Jamani, nyanyuka.
Ah!
Nyanyuka.
Mzee mikaka huyu jamani, baba huyu namuogopa mimi huyu. Huyu hana yani usio mtu, yani sio mtu wa kawaida huyu, sio kaingilia njia gani hapa tena? Mdogo wangu chondi chondi ndala ndala kunofu kunofu gwenga. Gwenga gwenga kunofu gwenga.
Mimi nilikuwa sijui kama wewe sio mtu mzuri.
Aha, sasa leo umemuona eh? Yule aha, hata akikuona wapi kimbia, yule sio mtu wa kawaida. Gwenga, kunofu gwenga. Gwenga gwenga kunofu gwenga.
Maumivu yananumiza kiukweli,
Oh, oh.
maumivu yananifanya nikafeli.
Eh, ndugu yangu nilitoka naye muda wote, ndo huyu huyu amekuwa adui.
Sabara! Sabara! Mama gani mama yangu wewe. Ah, ah, Sabara karaka. Mama yangu. Oma.
Maumivu kwangu hayaishi muda wote, kula sili mimi nakonda kwa mawazo, kumbe ndugu yangu mie anatoka naye, kumbe mke wangu.
Oma. Vipi hapo? Sio mwangalie kwanza kwa salama. Wewe Kabwela. Kabwela. Kote. Tulia kwanza. Sio kwanza jinsi ndio tufanyaje?
Maumivu yananifanya nikafeli,
Oya Kabwela. Kabwela.
Oh, oh,
Kabwela. Kabwela chini ya nini wewe?
maumivu yananumiza kiukweli,
Kabwela.
oh, oh.
Oya sikiliza. Unapotoka hapa lazima niende kwanza msaada tupeleke na nini?
maumivu yananifanya nikafeli,
Eh, eh.
maumivu yananiumiza kiukweli.
Kabwela ndugu yangu, ni maamuzi gani yaliyopelekea kafikia kipengele cha kwenda kujinyonga? Na mbaya zaidi, sisi ndio tulikutoa kule kukuleta hapa. Pana ubaya zaidi, tumekuja hapa nyumbani kwako hatujamkuta mtu na tumekusubiri kwa muda mrefu sana mpaka kuzinduka kwako. Changamoto ni nini?
Na ni kweli, kwa sababu bila sisi ungepoteza maisha. Sisi tulikuwa tunapita tu na shida zetu, bahati nzuri tukakuona kijana mwenzetu, na ni michezo hatari sana unayofanya Kabwela. Sijajua kwamba ni kipi kinachofanya ufanye hivyo. Hebu tufafanulie ndugu zako tupate kujua.
Sasa akaja. Kwanza niwashukuru ndugu zanguni, lakini kilichonifanya mpaka nichukue maamuzi haya, stori ilikuwa ni hivi.
Alafu sasa
Na bonge la surprise kwa ajili yako. Hiyo surprise yenyewe sasa nimekununulia kiwanja.
Kweli?
Alafu sasa mwaka huu nimekununulia kiwanja. Mwakani sasa mwezi wa kwanza na kushushia mjengo.
We,
Na kushushia mjengo.
Yani nakuwa bonge la mtu.
Ndio maana nakwambiaje? Mimi sio mzee wa maneno mengi. Mimi sio muongeaji. Mimi ni nini? Ni vitendo. Mimi nakutendea vitendo. Ndio maana nakwambia mimi nakupenda kutoka moyoni.
Asante sana.
Akitafunwa kiliki, chozi alifutiki macho, yendo mkandarasi amenichoma mpaka moyo. Hivi leo sithaminiki niliyofanya.
Hivyo ndio ilivyokuwa ndugu zangu.
Pole sana rafiki yangu, maana ni majanga mazito sana unayopitia. Kama ni kweli kakako ameamua kufanya hivi, pole sana, ila usichukue maamuzi magumu kama haya ya kujinyonga. Sawa?
Nimewaelewa ndugu zangu.
Sawa ndugu yangu. Mimi binafsi na imani uniamini na tunaaminiana sana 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 sana. Punguza maamuzi magumu na fikra zako unazozifanya hizo, unakuwa ni upumbavu maisha yako hivyo. Narudia tena, tutamwita kaka yako, sawa? Tutakaa na watu wazima wawili watatu, tutalizungumzia hili swala na imani litakwisha tu. Sisi ndio tunakuacha, sawa? Punguza maamuzi magumu, sawa?
Na mawazo.
Sawa.
Kocha, sisi tutaenda na mimi tena ndugu yetu.
Saidia tena ndugu yangu. Sawa.
Sawa, nashukuru ndugu zangu.
Haina shida. Sina tegemea tukija tukukute.
Sawa.